Wengi wanapenda kuniita Fina, kwa hiyo Fina ndo ambalo limetrend zaidi.
Project yako mpya ambayo iko sokoni sasa hivi ni project gani?
Ni Gate Keeper ambayo nimefanya na RJ, nimecheza kama Shania. Shania msichana fulani matata, mkorofi, unajua mgomvi mgomvi, msichana Mswahili yani ya.
Umeuvaje uhusika huko? Kwa sababu unavyosema ni Mswahili Mswahili.
Nimeuvaa kama ilivyotakiwa. Nilitakiwa nikae katika character ya mtoto wa Kiswahili ambaye amekulia maisha ya Uswahilini, yani yeye ngumi mkononi, kusutana kama kawaida ya hivyo yani. Kuchamba ndo siseme yani hivyo.
So project hii tayari imeshaingia sokoni?
Imeingia sokoni last week, Jumatatu iliyopita.
Mapokezi unaonaje ndani ya wiki moja, ingawa huwezi kufanya nani, lakini unaonaje tu kwa mwitikio wa wadau wako kwenye social network, Impact Radio, kama kuna interview zozote mshawahi kufanya?
Mapokezi yake kiukweli ni makubwa na hata impact imekuwa kubwa kiasi kwamba mimi mwenyewe sikutegemea. Unajua, nimekuwa nikipokea simu nyingi sana, yani watu wakiangalia wanasema wow, hii movie umefanya, yani umefanya ile ile. Yani kwanza ni movie kubwa, mimi sikuwahi kucheza movie kubwa hivyo na nimeperform katika kiwango ambacho kilitakiwa.
Tukiachana na project hii sasa, tutegemee sasa project gani ambazo zinakuja?
Siwezi kuzizungumzia kwa sasa maana ziko nyingi na kuna tamthilia itakuja, nitatumia jina langu Fina. Fina ndio itakayotumia
Kwenye tamthilia ni ya kwako?
tamthilia. Sio yangu, ni ya kampuni fulani kubwa pia. Siwezi kuitamka saa hizi, ni mapema mno kuitaja. Kwa hiyo mashabiki wakae tu tayari kwa ajili ya kuipokea pia na hiyo.
Kwa upande wewe ni mtoto wa kike na kwenye tasnia ya filamu tunasikia kuna changamoto nyingi sana. As unaingia, huyu atakwambia hivi, huyu atakwambia hauonekani mpaka unipe kitu hichi hivi hivi, rushwa ya ngono. Kwa upande wako ilikuwaje mpaka hapo?
Yeah, changamoto ni nyingi, sikatai, lakini changamoto kama changamoto ni kitu ambacho hakitakiwi kumkatisha mtu tamaa. Na katika shughuli yoyote changamoto ni jambo la kawaida. Kwa hiyo unapokumbana nalo mtu unalipokea, unaangalia namna ya kulitatua, unasonga mbele. Yes.
Okay. Asante sana kwa time yako. Labda una lolote kwa mashabiki wako?
Nawapenda sana and waendelee kunifuatilia maana na vingi vizuri vinakuja. Yes.
Asante sana.
Asante pia.